Mtazamaji wa Msisi Media TV, washa Arusha kimewaka sana. Sasa time nyingine tena nimekutana na Tejo Clan gang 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 represent A Town Asili, hip hop zimesimama kabisa, lakini respect kwa wale ambao unatufuatilia kupitia YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Don't forget kuandika Msisi Media TV, subscribe, comment, share and like. Tejo Clan wa wa wa.
Oda, yes.
Oh.
Oda. Yes, yes, yes.
Oa oa. Oa, gang ni kubwa sana. Hem kidogo nipate space kidogo hata na tuonekane vizuri.
Yeah.
Eh bwana Tejo Clan.
Oda.
Hebu niambie kwanza mpo wangapi nyie? Kwa sababu nimeona familia ni nyingi sana, hapo kwenye ngoma tunaona watu wachache sana. Tejo Clan kama Tejo Clan na represent na watu wangapi?
Ya, Tejo ni genge yenyewe afu liko na watu mobu kinoma. Yani watu wako wengi, hata wewe mwenyewe unaweza ukawa ni Tejo Clan. Unaweza ukawa ukoo au sio? Appreciate.
Eh bwana, so nyie ngoma zenu nyie ni ngoma za hip hop sana, au sio?
Yeah.
Chuga misingi ni hip hop. Hebu niambie kwanza Tejo, mlikutana vipi? Mlijuana vipi nyie kundi zima mpaka mkaamua kuunda kundi lenu la Tejo Clan?
Ah, hii ni familia, alafu tulikutana kwenye usagi, yani unajua usagi, yani huyu ana mambo yake, huyu ana mambo yake, alafu tutajikuta yenyewe katika zile harakati mara wote tuko pamoja, unajua kila mtu alikuwa na tabia yake, hizo tabia ndio zilikutanisha sisi. Za ukorofi ukorofi sijui nini nini, vichwa vinafanana hivyo.
Au sio? Tejo Clan mna mashabiki wengi sana wa watu ambao wanapenda hip hop. Hebu niambie mziki wa hip hop ilikuwaje mkaamua kuamua kufanya mziki wa hip hop kuwa mziki wenu nyewe kuweza kuwaingizia pesa? Lini mnaweza kujua kwamba nyinyi mna kipaji na kipaji kinaweza kikawaingizia pesa mkafanya kama kazi?
Sisi tunaifanya hii kitu kwa sababu ya kuongelea jamii yetu ambayo inatuzunguka. Huwaga sisi tunaongea ukweli kwenye kila track yetu ambayo sisi unatukuta tunashusha rhymes, huwaga tunaongelea ukweli wa mtaa. Kwa mfano Kidala Majengo, hamna mtu ambaye hajawahi kupanda daladala. Kware pia tumeongelea maisha ya street kwamba ukware upo, umeona mambo ya kupanda daladala yapo, kama hauna simu huwezi kusikia hello, huwezi pata harakati hivyo. Yani sisi tunaongeleaga mtaa zaidi.
Na mtaani vipi? Mtaani nyinyi mnaishi kwa maisha gani? Watoto wa mtaa wanaojua kama vipi, wakora, wasanii au namna gani vipi?
Mambo mengi tumeshayapita yenyewe. Sasa hivi wanatuonyesha heshima kubwa kama mabraza, na sasa hivi si ni kioo cha jamii, kwa hiyo tunawaonyesha kile ambacho wanapaswa kufanya zaidi. Umeona?
Au sio? Eh bwana, hebu niambie kabisa nyie Udan Gang nani ni mkali kuliko wote?
Mkali kutukompea na sisi au ukali wakiwa wao kama wao?
Nyie kama nyie, nani mnajuana, nani ni mkali kuliko wote?
Sisi kama Tejo, si wote ni wanoma. Tejo kama Tejo, si ni wanoma, tunajikubali, tunajiaminia.
Au sio?
Kwa hiyo ndo maana chemist tukisikia Tejo ni muunganiko wa moto na moto na moto.
Bye.
Kwa hiyo tukikutana hapo kati ni hatari.
Oa mwanangu we.
Yeah.
A Town wasanii wa hip hop wanasema popote pale kulipokuwa na wasanii wa hip hop lazima kuwe na roho ngumu. Si unajua roho ngumu, mabifu ni mengi sana. Tejo Clan kuna grupu lingine la mziki la moto sana linaitwa Udan Gang.
Yeah.
Au sio? Unawamanya Udan Gang kwanza?
Okay, Udana wajua ni family ile, ni mwanige zetu.
Au sio?
Yeah.
Udan Gang na nyie vipi, mkikutana mnaweza kuongea, mnapiga story mbili tatu,
Tunapiga story na pia unajua wale ni wadogo zetu kulingana na nini tumeanza game kabla yao, tunajua na pia yani wao walikuwa wanatuangalia sisi tunachokifanya, ndio wakapata kama mizuka ile na wenyewe wakawa wanafanyaga hivyo. So sisi labda alikuwa wanaangalia pia na watu wengine, lakini pia na sisi tulikuwa na watu wao ambao wanatuangalia, wanafuatilia na show zetu, si ndio? Ila tunapenda sana maana wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, inakuwa ni uhakika hiyo. Kwa hivyo tu.
au sio?
Yeah.
Inakuwa ni uhakika hivyo tu bwana. So Tejo Clan, au sio? Tejo Clan kama Tejo Clan, nyie kwanza nije kwako wewe, ushae kusema kwamba ushae kuona kwenye mitandao ya kijamii unasema kwamba umeibiwa ngoma, si ndio?
Yeah.
Ukasema kwamba oa mwamba kwamba Fido Vato na King Lord Easy wameiba track yako ulirekodi, si ndio?
Okay. Yeah.
Hebu niambie hiyo story iko vipi, alafu ukishaniambia hiyo story niambie nyie Udan Gang wakati mnaandika nyimbo huwa Mnakuwa wote kwa pamoja studio au inatokea Tejo Clan Gang mkiwa kama, sorry, Tejo Clan Gang, Tejo Clan mkiwa pamoja mnaandikaga studio ngoma pamoja au kila mtu ana muda wake wa kutengeneza ngoma?
Sisi Udani Gang, si Tejo Clan. Okay. Sisi hapa kila mtu anachoraga ngoma style yake, yani ni idea tu. Oya, kuna idea fulani afu kila mtu achore, si unajua? Afu watu wanachora, tunakutana studio inakuwa kitu kikali. Hapa hatujakaa, tukikaa sasa inatokea ni mabomu, Mabomu.
Ni mabomu. Bwana, wewe kwenye mtandao wa kijamii ulinishai kuona kwenye video moja umewahi kulalamika kwamba ngoma yako imeibiwa na Fido Vato pamoja na King Lord Is.
Yeah.
Si ndio? Hebu niambie ile scenario ilikaaje, ilikuwaje kuwaje wewe?
King nani?
Lord Is, Lord Eyes.
Ah, okay. Ni kweli waliiba hiyo ngoma, so uongo, so kinafiki.
Eh?
Iko wazi, hiyo idea walichukua.
Ngoma gani?
Hiyo idea ya uwi walichukua, idea ni ya kwetu, iko wazi. Na wanasoma ambao waelewi, wanaelewa, ila tu ni ile kama vile wanajifanya na wenyewe wamekaza, si aibu?
Ni aibu.
Yeah, wazi.
Kwa Fido Vato na Lord Eyes wameiba ngoma yako. Unathibitisha tena kwamba idea ya uwi wameiba kwako.
Oya, sio kinafiki, idea ya uwi ni ya kwetu. Japokuwa idea ya uwi, neno uwi ni neno, lakini tunaangalia ile kwenye hilo neno, ile kwenye chorus imekaaje, kila kitu ni ya kwetu. Alafu pia ukiangalia yenyewe dakika za mwisho ni kwamba tulikuwa kuna staili fulani kwa tulikuwa tufanye ngoma pia na mdogo wake, alafu ikaja ikatokea kitu kama hiyo, inakuwa ni staili gani? Na pia hiyo chorus tulishamra pia ni staili gani sasa hiyo ukiangalia?
Ila watu wanasema maneno kama uwi, si neno kama nakupenda tu.
Ndio maana nimekwambia neno kama neno, kama kuna nyimbo nyingi za mapenzi zimesha my love sijui my nini. Kwa hiyo hii pia ni neno, lakini pia sio ni neno lile ambalo sasa kinafanana kila kitu kwenye chorus yetu. Hilo ni uwizi huo. Yeah.
Au sio? Bwana, mimi lazima nimtafute kaka Fido Vato na Lord Eyes niwaulize, jamani, mkiona hii pia nitafuteni mimi hapa. Mwamba amesema kwamba hiyo idea ameiba. Bwana, niambie kama Tejo Clan, mipango yenu nyie kiujumla iko vipi huu mwaka? Na mipango ya kuachia album, EP imekaaje kaje?
Ya, kama ilivyo Tejo Clan, baada ya mabraza kukimbia hii town, tulizidi kuwakilisha na kuisimamisha gang hip hop ikawa mikono salama, na bado tunadhihirisha tuna uwezo wa kuiweka hip hop mikono salama, kwa sababu mambo ni mengi na vitu ni vingi.
Au sio?
Watu wakae tayari tayari tu, anytime vitu vinalipuka. Sisi ni wazee wa mabomu.
Anytime. Au sio?
Yeah.
Bwana, mliwahi kushinda kwenye Cypher ile iliyofanyika pale Jango Version, si ndio?
Yeah.
Mlikuwa washindi wa pili, wa kwanza?
Hamna ile show mshindi, yani washindi walilingana kutokana na majibu yao.
Mlilingana.
Ile show ile ni show ya kiwaki. Uwaki kwanza ndo uliendelea pale, maana yenyewe sisi tulikuwa washindi wa kwanza. Afu hamnaga eti washindi wa kwanza waliofungana, ushaonaga hiyo.
Kwa nini unasema nyewe mlikuwa washindi wa kwanza?
Ilikuwa nazirika iko dhahiri. Wewe unajua kwenye show vitu gani tulikuwa vizingatiwe, vitu vingi sana. Wewe kama jaji wewe au una nani ya ujaji wewe?
Sasa majaji wana vigezo vyao, ndio maana inaitwa individual comment ya mtu.
Au majaji walikuwa wangapi? Waliongea wote? Aliongea jaji mmoja tu Dipa. Ni uwaki uliendelea pale, yenyewe hapo hatukupenda wala nini. Wewe umeona tumetimba kwenye show hata tena pale kwa Dipa. Au ushaona Udani wametimba tena pale kwenye ile show, ile show imeshaendelea. Ule ni uwaki, tamaa za vitu vidogo.
Kwani hela si mlipewa? Lakini
Ela lakini ilikuwa istahili hivyo.
ilikuwa inastahili vipi yani?
Yaani majaji kama majaji walikuwa wanajua mshindi wa kwanza ni yupi, lakini wakaiumbisha. Hamnaga washindi wa kwanza wawili wewe.
Kwa kwenye yale mashindano ya
Yaani bora ingekuwa ni Tejo Clan au tungejua ni Udani. Wewe hujaona tu ameicheza ile.
kwa unaniambia yale mashindano ya cypher ya hip hop, si ndio? Yale kwako wewe hayakufanyia impact yoyote, hayakuletea impact yoyote kwa jamii?
Ile sio saifa.
Hip hop.
Ile ilikuwa ni show ya hip hop ambayo ni muda mrefu haijafanyikaga hii town, ndio imefanyika kwa ma underground, alafu ikawa ni bonge ya show, unajua alafu dakika ya mwisho ikawa ndio hivyo tena.
Yeah. Au sio?
Bora hata Makonda angetoa ile jala mwenyewe.
Unajua kuitwa chemba chemba inakuwa ni style gani?
Ila si mlipewa hela yenu, amkufanyia kurekodi hata ngoma?
Tumefanyia style fulani. Kwanza ile majala yenyewe kwa jinsi tulivyochukia. Tukaona tu ni majala tu ya kiduanzi. Tukaifanyia tu mambo yetu mengine ambayo ni mbali hata na hiyo mavitu ambayo naongelea.
Mambo gani hayo?
Mimi kwa mara ya kwanza nilitoa sadaka yenyewe kwa watoto wadogo. Toa sadaka kwa unajua nilifanya kama ni sadaka, sijaifanyia kwenye mambo yetu ya muziki.
Au sio?
Kwamba kwanza ilikuwa ni hela fulani ambayo siongelee sana tu wenyewe, tuishie hapo hapo.
Bwana, sasa kama mtu anataka kuuliza jambo kwamba Tejo Clan kwa nini hakuna mwanamke kwenye grupu lenu, na kipi cha kusema kuhusu hilo? Sasa manzi wanachana
Hawajajitokeza. Hawajajitokeza tu.
hawajaji kwa Arusha hakuna mamanzi wakali wa hip hop wanaochana
Hawajajitokeza tu. Ila hii ni yani, you know what the meaning of Tejo Clan? Umeona? Ni ukoo. Umeona?
watejo.
Kwa hiyo yoyote anakaribishwa. Ukiwa na uwezo una milango iko wazi bro.
Milango iko wazi, milango iko wazi.
Au sio? Mtu yeyote mwenye mbaya mbovu, mwenye bifu na Tejo Clan, una kipi cha kumwambia kama askofu? Mimi nimekubatiza wewe ni askofu,
Yani ujue anatakiwa tu akae nyembamba, alafu tusijuane sana yenyewe. Unajua kama anaona kama labda ni gani ni yeye ajue kwamba pia kuna maniga wamekaza, unajua alafu amnaga mwanaume na mvulana.
au sio?
Hivyo tu. Unajua
Bwana, hapa kila mtu ana
kila mtu akipigwa anaumia. Akipigwa anaumia. Huyo ndio mteja Clan yenyewe anachana.
kila au sio? Anachana kweli?
Anachana, hem tupe mistari.
Hebu chana.
Kware gas, kware kwas,
Sauti kaka.
Toa sauti.
kware gas, kware kwas, bila kwas, mase makti sondo, saundi mingi mo. Hakuna kitu ni apeche lakti na do. Na hizo kware kocha lazima tanasako. Koze ni kitu oo. Kware ni kitu bobo. Naona kumpanga wakoko kumkokoko. Sema tatizo ni chorongo na mgogo. Piga kimachale watoto wakalera nasu napiga kware kuwashe manare sana kusana.
Sawa sawa. Nakubali chali, nakubali mapema sana, au sio?
Wazi.
Kipaji kimeonekana, au sio? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu uniambie wewe, sio nikwambie. Sifa zipi za wanaume wa Chuga ambazo wewe unaonaga ni za kibabe yani si unajua yani. Alafu kutoka hapo sifa gani uzielewi yani za mwanaume yoyote, awe Dar es Salaam, awe Mbeya, awe Dodoma?
Yaani sifa za Chuga au za Dar es Salaam au za wapi?
Sifa, anza na sifa
Kwa sababu zinaweza zisifanane za Chuga na za Dar es Salaam.
bwana za Chuga, sifa za
Shasema da. Yaani sifa za Chuga ni kwamba yenyewe atakuwa mwanaume umekaza hivyo tu. Yaani kama hujakaza wewe sio wa Chuga yenyewe. Alafu tukompe labda na maniga wa sehemu zingine, mimi siwezi nikajua amekaza hajakaza, lakini Chuga inatakiwa manige waliokaza. Yaani umekaza kibaba.
umekaza wapi?
Ukaze kila kitu kwenye kila kitu.
Yaani kila kitu ukaze kibaba,
Kila kitu ukaze. Kibaba hiyo inaitwa. Sio kama unajiita Chuga afu hujakaza. Ni uongo.
lazima uzingatie
Uzingatie misingi.
misingi umekaza ili wa Chuga. Bwana, hawa wanangu hapa wanaitwa Tejo Clan, mimi naitwa Mjuja Ale Mo Kilimanjaro Boy. This is Msisi Media TV. Subscribe, comment, share, like Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Oh, wanangu naye anaweza kuchana hapa, nimpe mic.
Kila mtu anaweza kuchana hapa hivi.
Nani? Nani?
Kila mtu anaweza kuchana.
Yo pesa makaratasi tushauzaga ro, unakunja sura alafu moyoni bisho, ni misimamo tu kama no ni no, kama wo ni wo, si ndo kali wezi show, sema naye usione so, pindi bed zipo full bado zijalo, usiwe slow huh? Na tanabiti maisha na vizingiti, kizubao piti, unabaki pale pale kila siku, na leo na chanja unatumia kila kitu, kila kitu natumia kila siku, na siku hazigandi, madharau naanzaga usipokuwa na chambi, donea hauna diko ulambi na wala sio zambi.
Ah.
One two yo.
Yo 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 maboy. Vipi? Kiaskari, nipe freestyle. Unajua Tejo Clan, najua mavesi freestyle zimejaa za kutosha.
Yeah.
Twende hapo, dondoka mzee wangu.
Yeah. Okay, ulinipa vizuri jana, leo nipe tena.
Tena ikiwezekana iwe zaidi ya jana, usiogope sunshine, nipe last time ili nikuridhishe sawa madam, nipe my story, don't worry but I'm so sorry, sitaki kukorogana, sitaki tena maumivu ambayo hayana maana, nina ngozi ya thamani siyo mbaya ukinichuna tena bila ganzi, ila unifute machozi, ostazat wendo doze of course utaipenda nikirap na kusing hizo song, hip hop, reggaeton, keyboard, microphone, gitando silaha kama vile Antonio Banderas, mi ndo Paki Jeni Az, nikikutazama yani kama umenuna, kumbe unavuta spidi ya kucheka tena tena.
Ai, speed ya kucheka tena. Ai, oi oi, Askofu wa Tejo Clan.
Yeah. Woda.
Tuondoke hapo, dondosha freestyle.
Ha, ni mwendo wa makato na kata, mara nimekata na pata, mtashtuka mtai pata pata, kipindi chao kata kimekata, kinachofata janta kwa janta, seni mavicha ila smata, sitla makachani mavichani mavicha, na bado tuna aso tunazicha tunazicha, unajifanya we kicha, umekutana vichaa, mamadi mamento, manamba 9 Twisto, machaliwa mton, mulize K Bizo, Arusha ndo mamton, diko wajua hivo, kilitaka mzozo ni mzozo, hakuna kuwazana, watu wamekazia mikazo, ni mwendo wa dry na gozo, mtoto kima ye utafurahi micharazo, punchline vina zina ujazo.
Ai, ni mwendo wa dry na gozo, vingine achana navyo, au sio?
Wauda.
Ai,